Sasa kuna mambo nataka niyaseme hapa. Kuna baadhi ya viongozi ndani ya vyama vya ushirika wamekuwa ni viongozi wababaishaji ambao wanawaonea wakulima. Kumekuwa moja na makato yasiyo na tija, mkulima anakatwa. Lakini jambo la pili, kuna watu ambao wanadaiwa madeni yao tunawapa watu wengine. Sijui kama tunaelewana vizuri kwamba mimi nina mkopo wangu milioni 10 nimeulipa wote, nasubiria kulipwa haki yangu. Kwa kuwa kuna Juma, Huseni na Mwanaisha hawajalipa, basi hela yangu inaenda kwa nani? Kumaliza deni la hao watu. Mimi kwa wakati huu niseme hicho kitu sikibariki sana. Kila mmoja abebe nini? Mzigo wake. Kwa sababu kama mimi nimelima, nimepalilia, nimechoma tumbaku yangu kwenye mabani, nikaweka mbolea, nikamchukua mke wangu na watoto tukashinda shambani msimu mzima, tukitarajia mwisho wa siku tupate nini? Fedha. Kuna watu wajanja hapa hawajalipa, hela yote inachukuliwa, tunalipa madeni ya watu. Hii ni sawa sawa? Inaumiza au haiumizi? Kidogo au sana? Kwa hiyo hili jambo kila mmoja, hakuna anayefanya nini? Anayelikubali. Lakini waombe viongozi, mko hapa, hawa watu ambao tuko nao kwenye ushirika sisi tunawajua, na wanapokuja kujiandikisha huwa kila mmoja anasema yeye ana shamba, labda ana nyumba, ana ng'ombe na kadhalika, si ndio jamani? Na tunajiridhisha kwamba hizi ni mali zao. Inapotokea mtu hajatoa pesa au deni lake hajalikamilisha, tukimkata mtu mwingine tunamuumiza. Najua sheria za ushirika kwamba wanachama inabidi wachangishane, mwisho wa siku walipe nini? Deni. Lakini huu utaratibu lazima tuukatae. Na kwa nini tuukatae? Viongozi mkitimiza wajibu wenu, hakuna mkulima ambaye atazembea kwenye kulima. Kwa namna gani? Moja, shamba tunalijua ni hili. Mtu analima tunamuona ni huyu. Kama anafanya uzembe, maana yake sisi viongozi tunafanya nini? Tunaona mtu anavuna, tunajua huu ni msimu wa kufanya nini? Wa kuvuna, mpaka muda wa masoko unapofika. Sasa tumegundua vitu viwili. Moja, tulichogundua kuna baadhi ya viongozi tunashirikiana na hawa wakulima ambao wanadaiwa kuuza tumbaku maeneo mengine, alafu yale madeni tunaenda kuwapa watu wengine. Kwa hiyo niwaombe viongozi, mko hapa nyie wote, mimi nawaheshimu, mtizamane vizuri, kila mmoja kwenye chama chake, mkawe waadilifu, kasimamie utaratibu, wakulima wapate haki zao. Lakini nimefanya research mimi ya kuuliza kwenye vyama vyote ambavyo tumepita, viongozi wanakatwa hiyo hela kukiwa na madeni huko? Majawabu yamekuwa ni hapana. Hakuna mwenyekiti utaona amelipa hela yake kwenda kulipa nini? Deni, au makamu au katibu au yoyote. Tumepewa dhamana, hizi dhamana tuzisimamie. Najua kwenu kuchangia maendeleo sio shida, ila shida, je, tunachangia zinaenda wapi? Haya, wanakata shilingi 10 kila kilo, wanasema ni hela ya miundombinu ya elimu. Najua hata hapa mtakuwa mnakatwa shilingi 10. Hiyo miundombinu huwa mnaiona? Sasa inaenda wapi? Huwa mnasomewa mapato na matumizi kwamba mwaka huu shilingi 10 10 yetu imefika milioni 300, hii 300 tumejenga madarasa, tumeezeka, huwa mnaoneshwa? Sasa katika hili nalo pia tumeanza kufanya uchunguzi na tunanusa harufu ya rushwa rushwa hapo. Sasa hizi fedha tutazibadilishia utaratibu. Ni bora tukakata hiyo shilingi 10 kama lengo ni maendeleo, ikusanywe, tuje tuitishe mkutano kama huu, si ndio? Tuseme tumepata milioni 100 kwa shilingi 10 10. Wananchi, vipaumbele vyetu pana nini ndani ya hii kata? Tuna boma tumejenga la zahanati halijakamilika, tupeleke milioni 10 pale. Kuna madarasa labda yamepungua, tupeleke milioni 10 pale. Watoto wanakaa chini, labda tupeleke milioni 10 wapi? Pale. Au tuna shida ya vyoo, Twende tukaboreshe nini? Vyoo, kwamba hela yako ukajue inafanya kazi gani, kuliko hii ya kukatwa katwa hatuelewi inakwenda wapi.